Kuna mtu mmoja alikuwa akisoma Qur'ani, sasa akafikia kama aya nyingi zilivyo, wakana Allahu aziz, wakana Allahu aliman hakiman, yeye akaeka wakana rabbuka qadiran na mfano wa hizo aya, anazichanganya. Sasa uturira alaihi, akajikuta yuko ndani ya mkinzano mkubwa na wale watu ambao walikuwa wana ile adhauqu alqurani, wana ile Qurani kwa sababu wanaisoma vizuri na wanaelewa. Sasa adhauqu alqurani siku zote kwa mtu ambaye anakuwa ni anaishi nayo, anakuwa kuna vitu haviwezi vikija unajikuta kwenye mkinzano mkubwa, unaona, na hivyo vitu. Sasa tizama hii aya ni translation, tarjama ya Qur'ani. Hebu sikiliza.
Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula.
Kwa hakika sisi tulikadimisha amana kwa mbingu na ardhi na milima, na vyote hivyo vikakataa kuichukua na vikaogopa, lakini mwanadamu akaichukua. Hakika yeye amekuwa dhalimu mjinga.
Unaona, hakika yeye amekuwa dhalimu mjinga. Na katika zingine asema amekuwa dhalimu mkubwa, dhalimu mno na mjinga mno. Nasikia?
Hakika yeye amekuwa dhalimu mjinga.
Amekuwa dhalimu mjinga. Sasa ukirudi kwenye tarjama yake kwamba imekuwaje mtu aliye vitu vingine vimeshindwa kubeba hiyo amana, lakini kumekuja kiumbe kikakubali hiyo amana, unaona, kukubali hiyo wadia, amana, kuihifadhi, unaona. Sasa ilipohifadhiwa hiyo amana na hiyo kiumbe ambaye ameitwa ni mwanadamu, hapo sasa huyo mwanadamu akawa ni dhalimu mkubwa na mjinga mkubwa, mjinga mno na dhalimu mno.
Kuichukua na vikaogopa, lakini mwanadamu akaichukua. Hakika yeye amekuwa dhalimu mjinga.
Sasa amekuwaje mjinga sasa? Yaani amekuwaje dhalimu wakati amebeba amana? Amekuwaje mjinga? Sasa tukiingia katika masala ya riwayati, tutapata kwamba riwayati za Ahlul Bait alayhim salam, tutapata kwamba amana hapo ambayo katika hiyo at-tafsiru al-batini, ama tafsiru dhahiri inakuwa ni amana, amana tu, yani wadia, amana ni wadia. Ama tafsiru al-batini ya Ahlul Bait alayhim salam, na siku zote kwamba huwezi kuamini muumini isipokuwa uamini batini ya Qur'an na dhahiri ya Qur'an. Sasa huwezi kuamini batini tu na huwezi kuamini dhahiri peke yake, kwa lazima uamini dhahiri na batin. Unaona? Kwa hiyo katika batini ya Qur'an ni kwamba wadia hapa, amana ni wilayat Amir al-Mu'minin alayhi salam, ni wilaya ya Imamu Ali alayhi salam. Sasa atakuwaje huyu kiumbe amekuja kuwa aliyebeba amana? Unaona, aliyebeba hii amana akawa ni dhalimu mno na mjinga mno. Ni vitu ambavyo havi make sense, yani havina ushirikiano, yani mwanzo wa aya na mwisho wa aya havina maana, haviingiliani. Ni kama ile wakana Allahu azizan hakiman au wakana Allahu aliman hakiman, akasema wakana rabbuka qadiran, haviendani, haviingiliani. Sasa ukija katika masala ya kilugha.
Innahu kana dhaluman jahulan, alikuwa ni dhaluman jahulan. Sasa ili aya iwe na siyaq, lazima huyu alifasiri kwamba dhalum ni kwa maana ya dhalim na jahul ni kwa maana ya jahil, yani kathiru dhulm wa kathiru aljahl. Bainama wazni wa faul inaweza akawa pia ina maana ya nini? Ya isim maf'ul au kwa maana ya maf'ul, yani dhalum kwa maana ya madhlum, ndio, au jahul kwa maana ya majhul. Sasa majhul, huyu mwanadamu alikuwa ni madhlumun, ni madhlum kwa sababu alipobeba amana akajikuta amedhulumiwa na viumbe vingine. Unaona, madhlum kama alimamu Husein alayhi salam, madhlum liannahu hamala al-amana allati warithaha an abihi, amana ambayo alirithi kutoka kwa nani? Kwa baba yake Alimamu Ali alayhi salam. Ama jahul kwa maana ya majhulul qadar, qadari yake, shaani yake, manzila yake, cheo chake kwa watu ni majhulun, watu hawatambui uwezo na shaani na jinsi alivyo Alimamu Hussein alayhi salam, thamani yake haitambuliki kwa watu. Huyo mtu aliyebeba amana haitambuliki thamani ya Alimam Amirul Mu'minin alayhi salam. Kwa dhalum na mifano ipo ambayo wazn wa faul unaweza kaja kwa maana ya mafuul, kama mfano halub kwa maana ya mahlube, kitu ambacho kipo. Kwa hiyo hizi translation zinakuwa sometimes zina matatizo, ni mtu kuwa makini tu kwa zinasaidia hizi tarjama, lakini ni mtu awe na tahadhari katika kutumia hizi tarjama.